Viumbe wa ajabu. Wapo maserafi, yani the seraphims, lakini pia wapo makerubi, yani the cherubims. Haya ndiyo maajabu ya malaika, viumbe wa ajabu walioumbwa na akili nyingi na Mwenyezi Mungu. Usiku na mchana wao husema, mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, ndiye aliyekuwepo, ndiye aliyeko na ndiye atakayekuja. Haya ndiyo maajabu na siri kuhusu malaika. Mwenyezi Mungu kaumba viumbe wengi, viumbe wa majini, viumbe wa nchi kavu na viumbe wa angani, vyote kaviumba Mwenyezi Mungu. Baadhi ya viumbe hawa ni wadogo sana kiasi kwamba hatuwezi kuviona kwa macho yetu, lakini baadhi ya viumbe ni wakubwa sana, ukubwa ambao hata wewe hawezi ukaufikiria. Cha ajabu ni kwamba viumbe hawa wakubwa, baadhi yao hatuwezi tukaviona kwa macho yetu. Ingawa binadamu aliumbwa kwa mfano Mwenyezi Mungu, vipo viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu kavipa nguvu, maarifa na ujuzi zaidi kuliko binadamu wa kawaida. Hivi viumbe ni wakubwa na ni wenye akili nyingi, akili kufahamu maisha ya hata binadamu mwenyewe. Hivi viumbe wanaitwa malaika. Je, ushawahi kujiuliza malaika ni kina nani? Je, ushawahi kujiuliza hawa malaika wanaishi wapi? Wanakaa wapi? Je, ushawahi kujiuliza hawa malaika wana nguvu kiasi gani? Je, ushawahi kujiuliza na hawa malaika kazi yao haswa ni gani? Simulizi ya leo inafichua siri kuhusu malaika. Takriban dini zote duniani zinazungumzia kuhusu uwepo wa viumbe hawa wanaoitwa malaika, ingawa watu wengi sana wamewapuuzilia malaika na wanazungumzia sana kuhusu shetani na mapepo. Lakini nikukumbushe jambo moja kwamba dini zote zinazungumza kuhusu uwepo ama uwezekano wa kuwepo kwa viumbe wanaoitwa malaika. Kwa mfano, dini ya Waislamu, dini ya Wakristo, dini ya Watalmud na hata dini zote duniani zikiwemo dini za Wawika zinazungumza kuhusu kuwepo kwa viumbe hawa wa ajabu. Soma Wakolosai 1:16. Lakini isitoshe, katika dini ya Wakristo malaika wametajwa mara 196. Katika Agano la Kale malaika wametajwa mara 103, na katika Agano Jipya, yaani the New Testament, malaika wametajwa mara 83. Je, malaika ni kina nani? Malaika ni viumbe wapi? Na hawa malaika wanaishi wapi?
Kikosi cha The Lion kinafichua siri kuhusu malaika. Swali la kwanza ni je, malaika wapo? Kikosi cha The Lion kinafichua kwamba viumbe wanaoitwa malaika wapo, na hata mwandishi Malcolm Gladwell katika kitabu chake cha Angels the Endangered Species anasema katika kila nyimbo 10 za muziki wa hip hop malaika wametajwa angalau mara mbili, lakini anasema hao malaika wametajwa kwa sababu ya burudani tu. Kwa hivyo tena malaika wametajwa katika dini zote duniani. Kwa hivyo malaika wapo, lakini swali la pili ama jambo la pili usilolijua ni je, malaika wapo wapi? Malaika wapo wapi? Kikosi cha The Lion kinafichua kwamba malaika walikuwepo tangu kuumbwa kwa dunia. Malaika watakuwepo na kwamba malaika wapo na watakuwepo mpaka ile siku ya mwisho, yaani ile siku ya hukumu. Ila hawa malaika wapo mbinguni. Ingawa malaika wapo mbinguni, hawa malaika huja duniani kila dakika, wanatumwa duniani na Mwenyezi Mungu ili kutekeleza wajibu ama majukumu yao. Kwa mfano, yupo huyu malaika ambaye anaitwa Israeli. Huyu malaika huja duniani kila dakika, kila wakati kutekeleza jukumu lake, yaani kutoa roho za wanadamu, yaani kuwaua wanadamu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Soma Qur'an utaelewa. Lakini jambo ama swali la tatu ni je, hawa malaika wana umbo gani? Yaani malaika wana sura gani? Je, wana mbawa? Je, malaika wana sura gani? Je, wana misuli tinginya? Ama je, malaika wana sura ipi? Ni weupe ama ni weusi? Ni wakonde ama ni wembamba? Kikosi cha The Lion kimebaini kwamba sura, video na picha tunazoonyeshwa na Hollywood kuhusu malaika ni uongo mtupu. Watu wachoraji na watoa picha za Hollywood wanaonyesha malaika wakiwa na mbawa, wanaonyesha malaika wakiwa watoto wachanga waliotupu, wanaonyesha malaika wengine wakiwa waume, wanaonyesha malaika wakiwa viumbe wakubwa, wanaonyesha malaika wakiwa na mbawa. Lakini kikosi cha The Lion kimebaini kwamba huo wote ni uongo wa Hollywood, kwa sababu malaika hawana sura, malaika hawana umbo. Mwandishi Aquinas anakubali kwamba malaika hawana sura, hawana umbo. Anasema angels have spiritual matter, not corporal matter, kwa maana kwamba malaika wana roho, na kwa sababu wao ni viumbe wa roho, basi hawana umbo la kimwili, Hawana. Hata Mtakatifu Bonaventure na mwenzake Dionysius wanakubali kwamba malaika hawana sura kupitia nadharia yao ya the universal hylomorphism. Wanasema kwamba malaika hawana mabawa, malaika hawana sura, malaika hawana umbo, yaani malaika hawapo kama wanadamu wanavyowakubalia ama vile ambavyo wanadamu wanawachora. Mwandishi mwingine jina lake Hilary Putnam kupitia nadharia yake ya the functionalism, naye anakubali kwamba malaika hawana sura, malaika hawana mabawa, malaika hawana umbo. Anasema angels have no physical matter because they are ethereal, yaani malaika hawana mwili unaoonekana kwa sababu wao ni roho. Malaika hawana umbo, malaika hawana sura, malaika hawana mabawa. Ingawa malaika hawana sura, hawana umbo, hawana mabawa, kikosi cha The Lion kimebaini jambo moja hapa, kwamba malaika huchukua sura tofauti tofauti na kuwatokea wanadamu. Kwa mfano, malaika walichukua sura ya binadamu wakamtokea Mtume Abrahamu. Malaika Rafael ama malaika Fafael alichukua sura ama umbo la kijana mdogo, kisha akamtokea Tobias na kuwa rafiki yake Tobias. Hata malaika Jibril au malaika Gabriel ukipenda, alichukua sura ya binadamu kisha akamtokea Nabii Muhammad ama akamtokea bin Mariamu, yani Mariamu mama yake Yesu Kristo. Lakini pia wapo malaika wengi waliochukua sura za wavulana tena shati na wakakwenda kufanya mapenzi na mabinti wa wanadamu. Unakumbuka kisa cha Lutu. Hawa ni malaika ambao walichukua sura tofauti tofauti na kuwatokea wanadamu, ila malaika huchukua sura tofauti tofauti kutegemea na wakati. Yaani malaika hawana umbo lao la kudumu kama wewe ulivyo na umbo la kudumu. Malaika huchukua sura tofauti tofauti. Hata mwandishi Aquinas anakubali kwamba malaika hawana sura, hawana umbo. Anasema angels have spiritual matter not corporal matter, kwa maana kwamba malaika wana roho, na kwa sababu wao ni viumbe wa roho, basi hawana umbo la kimwili. Jambo la nne usilolifahamu ni kwamba wapo malaika wema na pia wapo malaika wabaya. Yaani, baada ya Mwenyezi Mungu kuwaumba malaika, aliwapa mtihani kwa kile kinachoitwa the knowledge of incarnation, kwamba Mwenyezi Mungu alitaka malaika wote wamwabudu yeye, wamsifu yeye tu, lakini wapo malaika waliokataa kata kata kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini pia ipo sababu moja iliyofanya malaika hawa wakakataa kumwabudu Mungu. Mwenyezi Mungu aliwaambia ya kwamba atamfanya mmoja wa wanadamu awe mkuu wa malaika, yaani ataitwa the Queen of Angels. Tena huyo angekuwa mwanamke. Malaika hao waliposikia kwamba watakuja kuongozwa na mwanamke yule Mariamu, yaani mama wake Yesu, ambaye ndiye angefanywa kuwa the Queen of Angels, malaika hao wakamwasi Mwenyezi Mungu, wakaondoka katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Huyo leo anaitwa Lucifer au Shetani, yule tuliyemwita Ismael katika hadithi yetu iliyopita.
Ni wapo malaika ambao walibaki kuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu, hao wakaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka leo bado wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Hao wanaitwa malaika wema, yani the good angels, the good angels. Jambo la tano usilolifahamu kuhusu malaika ni kwamba kila mwanadamu ana malaika wake. Je, unamjua malaika wako? Yaani, do you know your guardian angel? Cha ajabu ni kwamba umekuwepo na huyu malaika, yani the guardian angel, tangu ulipozaliwa mpaka sasa, na hata siku ambayo utaiaga dunia, huyu malaika ndiye atakayeiongoza roho yako mpaka kule mahala pema peponi. Swali, je, malaika huyu kazi yake ni gani? The guardian angel kazi yake huwa anakuepusha na mabaya, anakulinda dhidi ya uovu, lakini zaidi sana the guardian angel hukuongoza katika njia ya kumjua Mwenyezi Mungu. The guardian angel. Je, unamjua your guardian angel? Hata mababa waanzilishi wa kanisa takatifu, yaani namaanisha Mtakatifu Agostino, Mtakatifu Tertullian, Mtakatifu Jerome, Mtakatifu Gregory wa Nyssa, wote wanakubali kwamba kila binadamu ameumbwa na the guardian angel. Isitoshe, Papa Paulo wa tano katika karne ya 17 huko Vatican aliongeza siku moja kwenye kalenda hiyo, siku ikawa ni siku maalum, the day of celebrating the guardian angel. The guardian angel. Kila binadamu ameumbwa na malaika mlinzi. Hata Waislamu wanakubali kwamba binadamu huwa na malaika wawili. Malaika mmoja huwa upande wa bega la kushoto na malaika mwingine huwa kwenye bega la kulia. Hawa malaika huchukua hesabu na kumpelekea Mwenyezi Mungu. Soma Kurani 13:11 au usome hadithi za Bukhari 10:530 na hata katika dini ya Wakristo soma Mathayo 18:10, utapata kwamba kumbe kila binadamu huwa na the guardian angel, the guardian angel. Lakini kikosi cha The Lion kimebaini jambo moja kwamba si kila malaika anaweza kuwa the guardian angel. Baadhi ya malaika wamepewa tu jukumu la kuchukua habari ya mema na mabaya na kumpelekea Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, malaika Kiraman na malaika Katibin, hawa kazi yao ni kuweka rekodi ya mema na mabaya na kumpelekea Mwenyezi Mungu. Viumbe wa ajabu wapo maserafi, yani the seraphims, lakini pia wapo makerubi, yani the cherubims. Haya ndiyo maajabu ya malaika, viumbe wa ajabu walioumbwa na akili nyingi na Mwenyezi Mungu. Msikawie kuwakaribisha wageni. Wapo waliowakaribisha malaika bila kujua. Usiku na mchana wao husema, mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, ndiye aliyekuwepo, ndiye aliyeko na ndiye atakayekuja. Haya ndiyo maajabu na siri kuhusu malaika.